São Paulo is booming and people from São Paulo want to go and visit Tanzania.
Is that true?
Very, very true.
Bado tupo ndani ya jiji la Sao Paulo na hapa ni ndani ya taifa la Brazil. Imekuwa ni siku ya tatu katika mfululizo wa siku 7, 6 hivi za jukwaa la uwekezaji biashara, na pamoja na sekta nyingine ambazo zinahusika ndani ya jukwaa hili, sekta ya utalii nayo imetamalaki, na hii ikiwa ni siku ya tatu.
And today I participated here with the Forum for the Tourism Day. It was an opportunity for Brazilian tour operators and Brazilian luxury agencies to get to know more Tanzania.
Now, have you succeeded your mission to know more Tanzania, about Tanzania?
Oh yes, very much. The explanations we had from the Tanzania government, from the tourism office, and from the Minister of Tourism were excellent. The Brazilian travel trade is getting much, much more aware of Tanzania as a destination.
Madam Samia Suluhu Hassan, Her Excellency, the President of Tanzania, he's the champion of all this. Now send a very short message to her. She is now watching you.
You are amazing, President. When I go in June, I want to meet you in person. Congratulations for being the first woman president of Tanzania. Congratulations.
And in Africa.
Yes, in Africa, exactly.
Mheshimiwa, hizi ni salamu kutoka Brazil na sio mimi, ni baadhi ya wawekezaji hawa katika sekta ya utalii ambao wameonyesha nia ya kuja Tanzania, lakini lao likiwa ni kukuona moja kwa moja. Hapa ni Sao Paulo, Brazil, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii, mazingira, uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. I am done. If you are also done, you may quit and we close the program. But if you have anything to wind up, please, you are welcome. And I am sure you must have something to wind up.
Yes, I hope to see you all in June. Beautiful, beautiful Tanzania and Zanzibar. See you soon.
Thank you, thank you very much.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.